Naivasha wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na taka zinazorushwa kwenye maji ya ziwa hilo. Aidha, washikadau hao wamelalama kuwa taka hizo zinaathiri samaki walio ndani ya maji, huku samaki hao sasa wakiwa sio wa kuliwa na binadamu. Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Nakuru ikianzisha mradi wa kufungua mifumo yote ya maji katika maeneo yote ya kaunti hiyo.
Wiki chache tu baada ya idara ya afya kutoa tahadhari kwa samaki wa ziwa Nakuru wana kemikali na hawafai kuliwa na binadamu, washikadau wa ziwa Naivasha wamejitokeza kueleza malalamiko yao juu ya taka zinazotupwa ndani ya ziwa hilo. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi wa Lakeview jijini Naivasha, Alex Mbugua, kwa miaka mingi taka zimekuwa zikitupwa katika ziwa hilo na jambo hilo limewafanya wavuvi pamoja na wakazi wa eneo hilo kuogopa kuwala samaki wa ziwa hilo.
4 years ago, we had a major clogging of these drainages when Lake Naivasha broke the terrains and came back where the residents stay here. What we have here is a catastrophic kind of situation, and I must say that thanks to the governor, Susan Kihika, for at least allowing us to have such a program of upgrading our estate, because whatever we have here, if we don't clean it today, we'll head straight to the lake. It will affect the fish.
Joyce Ndegwa, mmoja wa wakazi, alisema kuwa watoto wao wameathirika na magonjwa mbalimbali kufuatia ziwa hilo kujaa taka, jambo ambalo liliwasukuma vijana kujitokeza kwa wingi ili kuondoa taka hizo kwenye ziwa hilo.
Tukiathiriwa na magonjwa kama typhoid, tumekuwa tukiathiriwa na magonjwa kama malaria, na siku ya leo tunaona hizo zote tutakuwa tumezisahau kwa sababu hii kazi ya leo imekuwa overhaul. Hawa vijana wetu wamefanya kazi ya overhaul ya kuclean hizi drainage. Wana hofu kwa sababu hii maji ikifika kwa lake ikiwa hivyo inadhuru zile samaki ziko pale, kwa sababu iko na chemicals na iko na toxic ndani yake.
Huku akiishukuru serikali ya kaunti kwa kuwatumia vijana kuhakikisha kuwa taka hizo zinatolewa, mmoja wa wakazi wa eneo hilo Victor Osmo amesema kuwa usafi huo utasaidia ziwa hilo kubaki kuwa na maji safi pamoja na kupunguza idadi ya magonjwa yanayokurupuka kutokana na uchafu katika eneo hilo.
We're improving our lake by the way. So cause inakwanga freshwater lake, so ina improve tena kuwa na ni mazao mema. Hii maji ikiwa stagnant inasababisha kunakuwa na magonjwa mengi, kunakuwa na mosquitoes. Then we are not provided. Najua saizi hakuna mtu anakuja kwa manyumba na provide na maneti, so inasababisha kunakuwa na magonjwa mengi, but as for now tunaweza idrain inatembea, so magonjwa yanaweza pungua.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Huku vita